Kwa majina naitwa Zakaria Jeremia, niko wilaya ya Chato, tuko Kasala.
Okay. Kama wakulima wa mpunga, bila shaka nimepita sana huku, nimeona shughuli zinaendelea. Mimi mwenyewe kabisa nimejaribu, tumejaribu kupanda kidogo, na labda tunaweza ukatuelezea kiufupi hii shughuli ulianza lini, ina faida gani, ina changamoto gani, na hapo ulipofikia, labda kwa upande wako, labda hii shughuli hiyo umeianza mwaka gani ya ukulima wa mpunga?
Moja. Kwanza kabla ya yote, mwandishi wa habari, kwamba kwanza cha kwanza nataka nikushukuru kwa kazi niliyoiona.
Okay.
Kwanza hapo umejaribu jaribu kupanda panda hapo mpunga, nimeshukuru sana, ila ulikuwa unahangaishwa na matope kwa sababu sio kazi yako.
Ndio. Ya, ndio, kwa sababu ndio mara ya kwanza. Ndio.
Sisi ndio kazi zetu hizi.
Ndio.
Niseme kwamba mimi huku Kasala nimekuja, yani nilikuja 2022 23.
Okay.
Mwaka jana ndio sikuja, lakini nimekuja tena mwaka huu.
Okay.
Changamoto ya huku ninayoiona, mwandishi wa habari, ni vitu hivi nilivyoviona, ingawaje mimi ni mgeni.
Viwili. Okay, ndio. Wewe umetokea wapi wewe?
Mimi nimetokea Mwanza, kuna sehemu inaitwa Kayenze,
Ah, kwa umekuja huku ndio umekuja Geita kwa sababu ya kilimo cha mpunga.
ya kilimo cha mpunga, kwa sababu mimi ndio ni mkulima.
Okay, labda kinakufaidisha hichi kilimo cha mpunga labda?
Muda mwingine kinafaidisha kwa sababu unapopata ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unapopata unamshukuru Mungu, tunamtegemea Mungu. Mfano kama sasa hivi tunaona sasa hivi ni matope tu, lakini humu ukija kwenye kiangazi, mfano ungekuja kipindi cha nyuma pale, na humu usingefika kwa sababu watu usingewakutamo, ungewakuta kule juu, huko ndo wamelima lima huko juu, humu hamna hata kukanyaga.
Eti.
Tumeanza kukanyaga kanyaga humu na kulima kwa sababu ya maji kufanyeje, kupungua.
Okay.
Ndio maana tunaona tuko humu sasa hivi.
Okay, labda changamoto ambayo ulikuwa unasema labda ni ipi katika kilimo cha mpunga huko?
Changamoto ya huku nayo iona sasa ya nguvu kabisa, mimi nilivyoona ni vitu hivi viwili.
Viwili.
Changamoto ya kwanza kabisa ni ndege wale wanaokula kula mpunga wanatusumbua sana. Mfano kuna vijana wapo wanalinda ndege sasa hivi, hao hapo vijana wadogo wadogo sana wale bado wanasoma, unaona, lakini bado wanaachishwa na nini?
Ndio.
Na ndege. Unaona bana, kuna wengine hao hapo wanalinda ndege bana. Changamoto ya huku ni ndege zinazokula kula mpunga ndio zinazowasumbua sana wakulima wa huku, unaona.
Okay, ndio maana naona kuna watu wameweka vibanda kwa sababu ya kuwalinda ndege.
Na bado mwandishi bado hapa bado hawajaweka hata vibanda, wanaweka na nyumba kabisa za kusubiri.
Ndio. Kwa sababu ya ndege.
Kama kawaida ndege ni nyingi sana humu, yaani hata mkiwa watano hamwezi mkazifukuza, muda mwingine zikizidi.
Nimeona makundi makubwa sana ya ndege wanakiwa na zagazagaa huko, na labda mnawezaje kupambana na hao ndege sasa?
Ndugu mwandishi wa habari, hizo sio ndege, bado ndege hao ni wachache.
Hao ni wachache. Bado makundi yatakuja.
Bado makundi ya ndege yatakuja
Sasa huwa mnawezaje kupambana na hao ndege na
kuhimili humu, kuwasubiri ndege wafukuze, yani ni juhudi zako, ni mbinu mbadala. Muda mwingine wanafunga hata makopa yale ya dasari yale ya maji, wanaweka kama tugololi, wanakuwa na cheke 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 cheke, ndege inakimbia, lakini muda mwingine haisikii hata hivyo. Hata kama ukiiponda haiwezi katoka. Mnaweza kulinda heka moja watu watano, lakini na ndege zinaendelea kufanyaje? Kula tu hizo.
Nimeona kuna baadhi ya sehemu mpunga tayari umeshaiva na kuna baadhi ya sehemu ni kama vile nilipata story kwamba ile sehemu tayari ndege washakula na wameshaacha hivyo.
Safi kabisa. Kuna muda mwingine unaona jaruba liko pale, mfano ila hapo jaruba limeshamalizwa na ndege kabisa hilo, na ndio maana wanalinda kuanzia hapo kwenda kule kwa sababu ya ndege.
Ndio.
Kuna wengine wanalinda kule, unaona, tuseme kwamba kama ni mvua ni lashalasha hii, kwa sababu hawa wanaolinda waliwahi kufanyaje? Kupanda. Bado sisi sasa ambao tunapanda kwa wakati mmoja, hapo ndege zitakuja kutusumbua sana.
Mmoja.
Yaani changamoto ya huku, mwandishi wa habari, ni ndege tu, ndege. Unajua ndege?
Ya, ndio.
Ndege huku ndio hatari. Wewe kama una mitego ya ndege, yani unaweza kwenda na mapipa ya ndege.
Ni wengi sana.
Ni wengi mno.
Nimekutana na ndege aina tofauti kabisa mpaka nikawa nauliza watu pale, ndege wengine ni wa sio ni wa rangi gani wale? Yaani ni wa ajabu kabisa, sijai kuwaona. Labda na wao wanakula mipunga labda au.
Wale kuna wengine hawali mpunga, ila wanakanyaga kanyaga ule mpunga ambao tunaopanda zile mbegu, kama bado haijaota vizuri, haijakuwa, zinakanyaga kanyaga na zile ndege. Kuna ndege zingine waka zinakusanya kama kiota fulani hivi, zinaitwa bugubugu.
Okay, kwa kilugha. Okay.
Bugubugu, na zinaunguruma wakati ni kandege kadogo, lakini zina sauti kubwa.
Okay.
Ikiunguruma hapo unaweza kuuliza kwamba hicho ni nini hicho. Hiyo ni ndege ile yenyewe inaenda inakula tu, inaenda inakusanya kusanya inakusanya kusanya inafanya kama kiota fulani hivi. Yaani yenyewe inaenda inakusanya kusanya tu, uwe mkubwa uwe namna vipi kama ule, unaweza kukusanywa. Unaona, unakusanya mno.
Sasa wanavyokusanya wanaenda kufanyaje? Wanaenda kujengea au?
Yani zenyewe yani zinaweza kuotea hapo mayai zinafanyeje, yenyewe ndio furaha zao, kwamba tulikuwa tunakusanya kusanya ndio furaha.
Kwa hiyo na ndege wanapokanyaga kanyaga, ina maana kwamba mpunga hautaendelea tena kuota.
Kuna zingine ndege zile ambazo umeziona mfano kama zile ulizozikuta pale, zenyewe waga zinakanyaga kanyaga tu mpunga kama hujanani, unaona.
Ndio.
Ila hizo hazina usumbufu sana, kwa sababu unaweza kuwa unazifukuza ukaziweka hata manini. Lakini zile ndege sasa zile za kula mpunga, hizo ndio hatari,
Zile ndo zinasumbua sana.
hizo zinasumbua mno.
Okay, sasa labda wito wako labda nini kwa upande huo sasa kwa changamoto hizo?
Nashukuru sana mwandishi wa habari kuniuliza hilo swali. Yaani mimi kwa maoni yangu ninavyofikiria, naiomba sana serikali, si ndivyo, itusaidie kwa hilo kwenye ndege tu tusaidiwe. Kama mwaka jana nilikujaga huku kama nilivyokuambia, na miaka 2 nilikuja kuambiwa kuna serikali iliwasaidia kupulizia zile ndege zikawa zimefanyaje, na walipulizia dawa zikawa zimepungua.
Ndio. Na walipulizia dawa. Okay.
Na sasa hivi nawaomba watupulizie zile dawa ili kusudi na hawa watoto nao waona hawaendi shuleni kwa sababu ya ndege ndege kulinda, ili kusudi wasio wanakuja kufanyeje kulinda, waendelee na kazi zao za shuleni.
Yeah, no. Okay, sawa. Tunashukuru sana bwana kwa muda wako na changamoto ambayo umetuelezea kuhusiana na kilimo cha mpunga.
Nashukuru sana.
Asante. Nimekutana tena na mkulima mwingine wa mpunga na habari za saizi kaka?
Salama, habari za leo.
Salama kabisa bwana. Pole na majukumu ya tunasema kunini hivi kupanda mpunga ukulima wa mpunga.
Ni kupanda
Kiukweli tunaokula ubwabwa tujue kabisa mpunga unatoka mbali, yaani mnapambana sana.
mbali.
Pole sana kazi bwana. Okay, sawa.
Asante sana, asante sana.
Labda natamani kujua majina yako na ni mkazi wa wapi na mzaliwa wa wapi, labda kwa ufupi tu.
Bwana, mie naitwa Emmanuel Yohana Hassani, ni mkazi wa kijiji cha Kasara ambayo ni kata ya Makurugusi, wilayani Chato na mkoani Geita.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kazi hii ya ukulima wa mpunga ulianza labda una muda gani na kazi hii?
Yaani kiukweli naweza kusema kwamba ni uzao kwa sababu tumekuwa katika familia tunafanya hizi kazi.
Umezaliwa katika familia inalima mpunga na mpaka sasa hivi umeiendeleza?
Ya, hadi nimeendeleza.
Okay, sawa. Aisee, hongera sana na kazi hii.
Asante.
Na tunatamani kujua labda katika hii kazi katika shughuli hii ya ukulima mpunga ina faida gani labda tangu umeanza kuifanya?
Mpunga. Kiukweli ina faida kwa sababu kwa mfano kama msimu huu mashambani mle tunavyokuwa tunalima mahindi mvua haikuwa rafiki. Hatujafanikiwa upande wa mahindi, lakini kwenye upande wa mpunga dalili zinavyoonekana tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Kwa hiyo tutakapovuna tunaenda tunanunua mahindi
Okay, kwa hiyo mkivuna mpunga mnauza ili mkanunue mahindi.
kwa ajili ya kula.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya mpunga.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Labda na kwa ufupi, labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika ukulima huu wa mpunga?
Kiukweli mwandishi wa habari, changamoto kwenye ukulima wa mpunga ni nyingi nyingi, haswa kilio chetu sana sana ni hawa ndege. Kuna ndege aina karibia hata tatu au tano. Kuna ndege wanaokanyaga, kuna ndege wanaokusanya kusanya na wanang'oa, wanakula zile mizizi. Kuna ndege wanaokula mpunga wenyewe.
Ule ambao tayari umeshachipua.
Umeshachipua kabisa, yani ambao umeelekea sasa, ukishawiva ule unavuna unapeleka ndani, wanakula kabisa.
Wanakula zile mbegu zile, ule mpunga wenyewe kabisa.
Wanakula kabisa mpunga.
Okay, ndio maana nimesikia kuna sehemu moja tayari wameshakula kabisa na wameshaacha
Ukizubaa hata eka 10 zinaisha ndani ya wiki moja.
na ndege. Sasa mnapambana nazo vipi hizi ndege zote hizi?
Kiukweli kwenye heka moja tunakuwa tunalinda watu watano. Watu watano heka, mnasimamia heka moja. Lakini bado hata kwenye heka moja hiyo watu watano wanajitahidi, lazima wale, lazima watakula. Lazima watakula.
Lakini ndio hivyo mnapambana nazo tu.
Tunapambana tu kadiri ya uwezo.
Okay, sawa. Sasa poleni sana na kazi bwana. Kabisa una wito gani sasa katika shughuli yenu hii na changamoto ambayo mnaipata?
Asante sana. Kwa upande mimi wa serikali yetu nilikuwa naomba labda watupulizie dawa wale ndege wapate kutupumuzisha. Kiukweli ndege unaweza ukalima kabisa ukafanikiwa kulima, kwa sababu kuna jirani yangu hapa amelima kama kuna heka 3, lakini ambacho amebakiza sasa hivi ni heka moja au heka isifike kabisa.
Eka zote mbili zimesha.
Heka 2 zote zimemalizwa na ndege, zimemalizwa na ndege.
Kwa hiyo hamna mbinu mbadala ya kuwakomoa ndege, kuwakomesha hawa ndege isipokuwa tu kuwalinda nyie.
Hamna mbinu mbadala nyingine kabisa.
Ya kutumia dawa. Ndio hivyo mpaka serikali isaidie.
Ni hii hadi serikali kwa kweli.
Ni kweli changamoto sana.
Changamoto. Changamoto nyingine ni namna ya uvukishaji wa mizigo tunavyotoka humu kupeleka nchi kavu kule, nayo pia ni changamoto.
Tuseme muundombinu wa barabara.
Miundombinu ya barabara, kama kungekuwa na uwezekano tukawekewa barabara humu, Maana ni maelfu ya maheka yaliyopo hapa. Hii mbuga hii ni mbuga kubwa sana, lakini uvukishaji sasa, tunavusha gunia moja kulivukisha kulipeleka kwenye nchi kavu tunavukisha kwa shilingi 3,000.
Ni nchi kavu, yani mnatoa hapa kupeleka mpaka kule kabisa.
Tunapeleka kule ambako hamna majaruba, hamna maji.
Ni kazi kweli kweli.
Wakati mwingine huwa tunavunia mpunga huko kwenye maji, yaani unautoa unachuruzika maji. Kwa hiyo maana yake unautoa hapa unaupeleka nchi kavu, nchi kavu kwenda kufikisha kule gunia moja ni 3,000. Chukulia sasa una gunia 100.
Si zaidi ya 300,000.
Ni ya.
Sasa ina maana kwamba barabara ambayo mnaitumia kabisa kwa ajili ya usafirishaji huko ni ipi barabara kubwa, au ndio hivi tu?
Hatuna barabara, hatuna barabara, ni haya matuta haya. Tunatembea kwenye matuta na umebeba mzigo, unatembea humu na unafikia mwingine unaweza ukapata ajali kwa sababu ukianguka nalo gunia likakukandamiza wewe umeenda.
Kweli kweli.
Lazima unapoelekea kuanguka unaliachia, unaanguka kihivi, ila ikikukandamiza kwenye maji linakuwa. Na utelezi humu ni mwingi pia.
Ndio.
Ya, unapotembea na umebeba mzigo ni kazi.
Ya, ndio, ni kweli, ni kazi sana, lakini mnapambana nazo hivyo hivyo,
Ya, tunapambana tu, tunapambana kwa sababu sasa imekuwa kama ndo mfumo wa maisha yetu, tumeshazoea, lakini sasa shida huwa hazizoeleki.
mmeshazoea tu tayari. Ni kweli kuna muda zinachosha.
Zinachosha.
Ya, ndio.
Ya.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa muda wako, asante sana bwana.
Asante sana, asante sana kutufikia.
Ya, asante sana, poleni sana na kazi lakini.
Yeah.
Kwa hiyo hapa bado mtaendelea na majukumu,
Asante sana. Tutaendelea, tutaendelea.
tutasaidiana, msijali, tutasaidiana wote, tutaendelea kwenye mpunga huko.
Haya, haya, asante.
Leo na mimi lazima nipige kazi kwenye mpunga.
Asante sana. Haya.
Mtazamaji, kama unavyoona tumekutana na mama hapa ambaye naye ni mkulima wa mpunga. Kama unavyoona huku ni tope kabisa huku. Shughuli ni shughuli inajulikana yenyewe, wakulima wenyewe wanaielewa. Habari ya saizi mama?
Salama baba za nyumbani?
Salama kabisa, za kwako mama?
Salama, tumepoa, tumezoea kwenye kazi.
Pole na kazi mama. Mmeshazoea eh? Okay, sawa. Hivi kazi hii labda tafadhali labda kwa majina yako unaitwa nani?
Eh, mimi jina langu ninaitwa Paulina,
Ni mzaliwa wa wapi?
mzaliwa wa Mwanza.
Huku
Huku nimekuja kulima ni kwangu kabisa, nimehamia huku
Geita. Na wilaya
wilaya ya Chato.
mkoa wa Geita.
Eh,
Okay, sawa. Labda kazi hii una miaka mingapi labda ya ukulima mpunga?
na miaka nyingi tu baba.
Okay, sawa.
Eh,
Labda changamoto ambazo unakutana nazo katika shughuli hii ya ukulima mpunga.
tumepambanishiwa na ndege. Ndege zinatulia mno, wachungaji wamechoka mno kulinda. Lauda mtusaidie hapo sasa.
Okay, ndege tu ndo wanasumbua kwenye shughuli hiyo.
Zinatusumbua kwenye shughuli wa mpunga.
Labda changamoto nyingine labda.
Ana changamoto la barabara sasa, kutoa mpunga kwenye mbuga ni shida.
Okay, sawa. Pole sana mama. Basi mimi nikutakia kazi njema na uendelee na shughuli yako mama.
Haya baba, asante, asante baba.
Okay, tunashukuru sana mama. Okay. Wah, nimekutana tena na mwingine hapa. Hivi kwa majina unaitwa nani brother?
Naitwa Mlekwa Amos, mzaliwa wa Mbogwe, wilayani Mbogwe mkoani Geita.
Huku Chato ni kilimo tunafanya cha
Chato nimekuja kwa shughuli ya kilimo, lakini pia na makazi moja kwa moja ni huku.
labda unashughulika na nini katika shughuli hii ya kilimo cha mpunga?
Shughuli hivi hapa niko kwenye kazi ya uwindaji wa ndege sana.
Kuwafukuza kwenye mpunga, si ndio?
Kufukuza sana kwenye mpunga.
Sasa ni changamoto gani ambayo unakutana nayo sasa katika shughuli hii?
Shughuli hii sana, yani changamoto hii, kuna shida moja ni barabara inatusumbua, njia tunasumbuka na njia ya kutoa mpunga mbugani.
Na kwa hiyo mkishavuna mpunga ni muundombinu wa kupeleka kule sehemu husika ndio changamoto, si ndio?
Changamoto hiyo hiyo inatusumbua,
Kwenye swala la ndege je?
na lenyewe pia tunaomba lishughulikiwe sana, tusaidieni.
Okay, kwa sababu kama sasa hivi hapa katika hii sehemu ambapo tumesimama hapa ndo angalau umewinda winda ndege wa hawajala, si ndio?
Hapa ndo nimefanikisha kuwazuia zuia, sehemu nyingine wamepiga pote wamemaliza.
Yaani karibia kiasi gani sasa cha eka kimeisha huko?
Yaani niseme kama vile nusu eka imepigwa,
Tayari imeshaenda hivyo na ndege.
imeshaenda yote.
Kwa hiyo sasa hivi hapa ndo umebaki tu na linda linda hapa.
Hapa ndo nimebaki na hamia hamia hapa.
Okay, pole sana na kazi ndugu yangu.
Haya, shukrani sana.
Okay, sawa, tunashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Haya, asante.